Brother Ngoda, assalamu alaikum.
Salama, vipi?
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana Brother Ramadhan Ngoda, dakika 90 mchezo umemalizika. Mchezo umeuonaje?
Ulikuwa ni mchezo mgumu ambao ulikuwa na taswira ya mchezo wa kimataifa. Ulikuwa na taswira ya maandalizi ya timu zote mbili, kwa maana ya kila timu ilijiandaa kucheza mchezo wa kimataifa, mchezo ambao una hatma ya timu hizi mbili kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ugumu wa mchezo ulisababishwa na maandalizi ya timu zote mbili. Africain walikuja hapo wakijua wanacheza ugenini, walikuja na away game approach ambayo ilikuwa inawasaidia wao kuwa salama katika mchezo huu dhidi ya Young Africans katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ilikuwa ni mchezo mzuri ambao kuna baadhi ya nyakati ulikuwa unaona Young Africans wanatafuta kitu. Ubora wa safu ya ulinzi ya Club Africain, umakini, concentration kwa dakika zote imewasaidia Club Africain kutoruhusu goli katika dakika 90 ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ni faida kwao. Lakini kitu kingine ambacho watu hawatakiwi kusahau pia ni kwamba ugumu wa Yanga kupata goli katika hii mechi ni kutokana na kuwa compact kwa Club Africain katika dakika 90, kwa maana alikuwa hawaruhusu kufunguka, hawaji mara kwa mara, yani hawapishani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza kusema kilikuwa kinasababisha mchezo huu kuwa mgumu kwa Young Africans. Otherwise Yanga wamefanya kila kitu ambacho walikuwa nacho katika mchezo huu, na bado wana dakika 90 nyingine ambazo wanaenda kucheza kule Rades Tunisia, wakijipanga vizuri, wakiwa na mpango kazi mzuri kama ambavyo wenzao walikuwa na mpango kazi mzuri kwenye mechi ya ugenini. Anything can happen.
Pengine ni mchezo wa pili kwa hivi sasa. Mchezo wa kwanza wacheza dhidi ya Al Hilal wakatoka sare ya 1-1. Mchezo huu wa leo pia sare ya 0-0. Unadhani tatizo liko wapi hasa?
Katika hizo mechi zote ulizozungumza hakuna mechi yoyote ya Diwani Cup au hakuna mechi yoyote ambayo ilikuwa ni ya mtaani au hakukuwa na mechi ya ligi, haikuwa domestic competition. Hizo game zote zilikuwa ni mechi za kimataifa. Na nikwambie kwamba unapocheza na timu ambayo ni ya ndani hapa, umeshaona au umeshacheza mara kibao na Mtibwa, umeshacheza mara nyingi na Polisi Tanzania, umecheza mara nyingi na Coastal Union. Ni vigumu sana kucheza na timu mara 4 au mara 5 au zaidi na wakaja katika namna ambayo ni tofauti kabisa na vile ambavyo walishawahi kuja kipindi wacheza nao. Na hii ndio inakuja tofauti ya mechi za nyumbani na mechi za kimataifa. Nitakuuliza ni mara ngapi kipindi cha hivi karibuni Yanga wamecheza na Al Hilal? Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa muda mrefu sana. Mara ngapi Yanga wamecheza na Club Africain? Ni mara ya kwanza. Kwa hiyo unakuta unacheza dhidi ya timu ambayo huijui na hamfahamiani. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja na mpango kazi sahihi ambao unamsaidia katika mechi hiyo ndio ambaye anaweza akatoka hapo akiwa amefanikiwa. Na ndio maana hata kocha wa Club Africain alikiri kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini wamekuja na mpango ambao umewasaidia kupata sare bila bila. Kwa wao ni jambo zuri, wanaamini kwamba na mchezo wa marudiano utakuja kuwa na faida kwao, japokuwa pia hajawakatia Yanga tamaa kuona kwamba ni timu ambayo inaweza kufanya chochote pia katika uwanja wa ugenini. The same kwa Cedric Kaze, yeye ameona kabisa kwamba ugumu wa hii mechi ulitokana na Club Africain kuwa compact zaidi. Kwa hiyo anaamini wakienda nyumbani watafunguka na mianya wataacha na watapambana kwa dakika 90 kuona kwamba kitu gani ambacho wanaweza wakapata kitakachofanya watinge katika hatua ya makundi.
Unadhani substitution aliyoifanya coach Nabi kwa kuingia Jezi Dukape Moloko na kutoka Super Bend, mwalimu aliona nini haswa?
Ni kutafuta fresh legs, yani miguu ile ambayo iko fresh. Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni tough. Kwa hiyo aliona Bernard Morrison pengine kuna kitu amechoka, concentration ilikuwa kubwa sana, wanafahamu ubora wa Bernard, kwa hiyo walimwekea ulinzi mkubwa na akaona kwamba amtoe ajaribu kuweka mtu mwingine ambaye atakuwa na miguu yenye nguvu, atakuwa bado na energy ya kutosha kuweza kupush, na ndio maana kwenye sub kuna wachezaji zaidi ya 8. Kwa hiyo nafikiri sio jambo la kushangaza kuona mwalimu anafanya sub. Kama ilivyokuwa kusajili ni kugambo, hata substitutions pia una gambo. Yani unajaribu kuona kwamba hiki kitanisaidia. Ndio maana unakuta kuna timu zinasajili mchezaji ana flop, kuna mtu anafanya sub. Kocha Nabi ni moja kati ya makocha, yani ni moja kati ya best coaches when it comes to substitutions. Ni mtu ambaye amenufaika na substitutions mara nyingi kwenye mechi za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo anaamini anaposoma mchezo kuna kitu ambacho hakioni kwenye game, anataka kukiingiza, anaangalia katika benchi lake nani ambaye anaweza akampa. Kuna Farid Musa yuko very creative. Unaona kumtoa Shaban Juma kumuingiza Farid Musa, kwa maana ya Kibwana Shomari akacheza katika natural position yake ili Farid Juma atoe creativity yake upande wa kushoto. Of course haikuwork out, lakini bado unaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatafuta kitu ambacho alikuwa anaona kina miss katika mechi. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Nabi, wala huwezi ukasema kwamba ni mechi ambayo wameipoteza kabisa ama ni vita ambayo wameipoteza kabisa. Bado they still have 90 minutes kwenye mechi ya ugenini, wanaweza wakafanya kitu.
Ni takriban mechi ya tatu kwa hivi sasa kwa Fiston Kalala Mayele anashindwa kuwapa furaha wana Young Africans.
Ukiwa mchezaji bora lazima watu wakuwekee jicho la ziada kwenye kukudhibiti, kwa sababu hamna mtu ambaye hajui uhatari wa Fiston Mayele. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo watu huwa wana Wakati wanavuna wanajiandaa kwamba hebu tule kidogo kwa sababu kuna njaa inakuja, wanajua athari ya njaa. Kwa hiyo lazima waweke chakula cha akiba ili wajistiri kipindi cha njaa. Na ndio kitu ambacho pia wanafanya timu zinazokuja kucheza na Young Africans au kucheza na timu yoyote, lazima uweke umakini wa ziada kwa mtu kama Fiston Mayele, kwa sababu unajua uhatari wake, ukimwachia nafasi kidogo nini ambacho anaweza akafanya. Ni mtu ambaye amesha prove kwamba yeye ni striker wa namna gani. Kwa hiyo hiyo mimi siiti kukamia, naita ni kuweka umakini wa ziada kwa mtu ambaye unajua kabisa ni hatari. Kwa hiyo yani wewe unapotoka nyumbani ukaona utabiri wa hali ya hewa umekwambia kesho kuna mvua inanyesha na ukatoka hivi hivi ukiloa, uzembe ni wa kwako, kwa sababu umeshaambiwa kabisa kwamba yani predictably kesho mvua inanyesha. Sasa ukitoka toka na tahadhari ya mvua ili usiloe. Kwa hiyo ndio timu ambazo zinakuja hapa au Yanga wanakucheza nazo wanaweka umakini kwa mtu ambaye wanaamini huyu ndio hatari, tukimwachia atatudhuru.
Tahadhari gani sasa Young Africans waende nayo ugenini?
Ni mechi ambayo hawana cha kupoteza, yani kwa sababu ikitokea hawajafunga maana yake ni kwamba game inaweza kaenda kwenye extra kama pia hawajafungwa. Lakini kitu ambacho kitakuwa ni silaha kwao ni kuhakikisha kwamba wanashambulia kwa umakini ili kutaacha mianya kwa Club Africain kuadhibu, kwa sababu ni mechi ambayo hakika Africain watafunguka. Kama hawatafunguka kwenye dakika 90 watagawa mechi kwa vipindi. Wanaweza kaangalia 30 za kwanza au 30 za pili, 30 za tatu. Kwenye hizo kota hizo 1/3 tatu hizo wanaweza wakaamua moja wapo wakaitumia vizuri kuhakikisha kwamba wanapata magoli, alafu waangalie jinsi gani ya kujilinda. Lakini kwa Young Africans naamini itakuwa ni mechi ambayo watakwenda mazima kutafuta kwanza goli, alafu mwisho wa siku waangalie jinsi gani ya kuweza kuliprotect, kwa sababu sare yote ya magoli inawavusha. Lakini pia kama watakwenda na sare ya bila bila, maana yake ni kwamba itawalazimu kwenda katika hatua, kwa maana katika extra minutes au katika mikwaju ya penalty. Naamini ni mechi bado inasalia kuwa ngumu kama ambavyo imekuwa ngumu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.